Cha kushindana na walioshindwa mama. Walioshindwa wana maneno mengi sana. Jua likisogea nao wanasogea, kivuli kikisogea nao wanasogea, hawajui kupambanua nyakati mama. Ningekuwa mwimba kwaya. Mchana kutwa wana maneno mengi. Yani hii na posti baadaye.
We Damaye. Mae.
Basi acha kuimba. Unisaidie vyombo hapa Damai jamani.
Sasa vyombo viwili hivi tunasuza watu wawili. Kijiko sijui vikombe 1 2 3.
Kwani kalia nani kama sio wewe?
Kalia nani katika nani? Vyombo viwili hivi kama sio vivu, vikombe hivi viwili hapa na nini sijui hiki hapa unashindwa kuosha.
Basi, basi. Tuongee mambo ya msingi basi. Weka simu chini.
Simu nikiweka chini itachafuka, wewe mbongero jambo lako. So mambo ya kuanza kuniambia niweke simu chini.
Sawa. Wewe siku zote ni mbishi. Damai nisikilize.
Unajua Damai huko tunakwenda tunaenda kubaya.
Wapi?
Kwani siku hizi unapata madanga?
Madanga? Nayapata ndio hivyo hivyo kubahatisha.
Bora wewe. Mimi ndo sipati danga wala dangule hapa.
Yaani kama kuna kinzi, kuna kimavi kimenijia.
Mimi kuna kitu nimewaza. Unaonaje tukaokoka? Kwa sababu haya maneno ya mama kila siku haya tunapata laana.
Sio kama zamani Damai.
Kwa siku hizi upati madanga shoga yangu.
Kabisa.
Hata wasukuma mikokoteni. Umechunda umeparama shoga yangu.
Wewe niache tu.
Mimi madanga nayapata, lakini hapo wenye kuokoka kidogo naweza nikakuunga mkono. Pengine ni laana ya mama. Mimi madanga nayapata, lakini wabairi hivi mtu unaenda kulala asubuhi mpaka asubuhi anakupa shilingi 10,000 shoga yangu.
Yaani bora mimi ninailala nyumbani.
Nimeamua tu bado nikae na mamangu humu ndani niwe naosha vyombo.
Ndio hivyo, tuokoke sasa.
Tuokoke shoga yangu.
Ndio.
Tumrudie Mungu. Na laana ya mama itakuwa chini, sisi tutakuwa juu.
Tuokoke ndugu yangu. Maana mama kusema kila siku laana inatukaribia.
Subiri kwanza. Halo? Nani? Oh, umesharudi? Umerudi lini? Nilikumiss baby wangu jamani. Nakuja kukupokea basi. Sasa hivi nakuja, si bado hujafika? Ah, uko hotelini? Basi kama dakika 10 niingie nijiandae andae kidogo fresh nakuja. Haya, poa. Ndo natoka tena danga hili lina hela hatari, alikuwa amesafiri karudi.
Hivyo una akili timamu wewe? Si tumesema basi hivi tuokoke.
Nini? Sasa ngoja huko kuokoka tuokoke kesho ili mimi leo nikapige ili dili hela ili mtu ana pesa dada. Huo wokovu tuanze kuanzia kesho leo imeshafika.
Hivi mfano kama ukifa leo uko kwenye loji yako na kwenda, utaenda mbinguni utaenda motoni wewe.
Huko kufa ni mengine, Mungu bado hajanipangia.
Kwa hiyo kuokoka hutaki.